Karibu katika dondoo za Azam Sports, na leo hii tunaanza kwa taarifa inayohusu klabu ya Simba, ambapo katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Yanga Dr. Jonas Tiboroha amesema watani wao wa jadi Simba wameuza hisa za klabu hiyo kwa bei ya hasara. Akizungumza hii leo kwenye kituo cha redio cha EFM jijini Dar es Salaam, Dr. Tiboroha amesema thamani ya Simba ni zaidi ya bilioni 200. Hivyo aliwashangaa miamba hiyo ya soka kuuza hisa zao kwa bilioni 20. Dr. Tiboroha amesema kulingana na ukubwa wa klabu ya Simba, bilioni 20 za Mo zilitakiwa kununua hisa 5 na si 49 alizonunua sasa. Tiboroha ameongeza kuwa Simba haikufanya tathmini ya thamani ya klabu hiyo, bali walifuata matakwa ya mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ndiye aliyependekeza bei ya bilioni 20. Tiboroha akaendelea kusema kuwa kwake yeye Simba na Yanga zina thamani ya zaidi ya bilioni 200, huku akitaja thamani kubwa ya timu hizo kuwa ni mtaji wa mashabiki, yani fan base. Kuhusu Yanga kubadilisha mfumo wa uendeshaji, Tiboroha amesema anaunga mkono mchakato huo, lakini ni vema maamuzi ya mwisho ya klabu yakabaki kwa wanachama. Huko nchini England, wachezaji wa ligi kuu nchini humo wameungana kuunda mpango wenye lengo la kusaidia fedha katika sekta ya afya katika kipindi hiki cha janga la korona na kupeleka msaada pale unapohitajika zaidi. Hili linajiri ikiwa ni wiki moja tu tangu mtendaji mkuu wa sekta hiyo Matt Hancock kupendekeza wachezaji kukatwa sehemu ya mishahara yao ili kuchangia katika mapambano dhidi ya korona, akisifu mpango huo, huku klabu zenyewe zikipendekeza makato ya asilimia 30, jambo ambalo. Na huko nchini Marekani, nyota wa Los Angeles Lakers inayoshiriki ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini humo NBA, LeBron James amesema hatakuwa na cha kujutia endapo msimu huu wa NBA utalazimika kuvunjika kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Lakers ni miongoni mwa timu zilizopewa nafasi kubwa ya kutwaa taji la NBA msimu huu kutokana na kuwa na kikosi kilichosheheni majina makubwa kama James, JaVale McGee, Kyle Kuzma na Anthony Davis aliyetua Staples Center akitokea New Orleans Pelicans alikocheza kwa misimu 7. Mpaka NBA inasimama kutokana na corona, Lakers ilikuwa timu pekee ya ukanda wa magharibi kunyakua tiketi ya hatua ya mtoano, yani playoff, baada ya kushinda michezo 49, ikiwa ni michezo mitano zaidi ya wapinzani wao Los Angeles Clippers. Na James anaona hilo linatosha kwake kuwa swala la kujivunia msimu huu hata kama ligi haitaendelea tena. Katika kuhakikisha wachezaji wanatunza utimamu wa mwili na kujiweka salama, kocha wa Arsenal Mikel Arteta amepanga kutumia teknolojia ya GPS itakayorahisisha ufuatiliaji wa karibu wa nyota wake. Hii inamaanisha idara ya utimamu wa mwili ya klabu hiyo itakuwa na uwezo mkubwa wa kujua maendeleo ya wachezaji mmoja mmoja ili kuweka ubora unaohitajika wakati watakaporejea tena uwanjani pale hali itakapotengemaa. Mabeki wa timu hiyo Sead Kolasinac na David Luiz ni miongoni mwa wachezaji wenye gym katika nyumba zao wanazoishi, na teknolojia hii itawaongezea kitu katika mazoezi ya kila siku wakati huu wa mapumziko. Kwa kufanya hivi, Arsenal wanaungana na mahasimu wao Tottenham Hotspur kuhusisha teknolojia hiyo katika kuhakikisha wachezaji wao wanafuata programu za mazoezi walizopewa ili kulinda na kuimarisha ubora wao, ambapo vijana hao wa Jose Mourinho mara kadhaa wamekuwa wakifanya mazoezi kwa kutumia teknolojia ya video, yani video conference. Kwingineko, timu ya Southampton imekuwa timu ya kwanza nchini England kukubali mchakato wa kukatwa mshahara kwa wachezaji na benchi la ufundi ili kusaidia ustawi wa klabu katika kipindi hiki cha janga la corona, ikiwemo kuwalipa wafanyakazi wengine wa klabu. Timu hiyo itatekeleza hilo kwa miezi mitatu ijayo kufuatia pendekezo la hivi karibuni la wachezaji na wafanyakazi wa benchi la ufundi kukatwa asilimia 30 ya mishahara katika kipindi hiki cha janga la corona. Moja ya changamoto zilizowekwa mezani na chama cha wachezaji wa kulipwa yani PFA kupinga pendekezo hilo ni kupotea kwa zaidi ya pauni milioni 200 za kodi zitakazotokana na kiasi cha pauni milioni 500 zitakazokatwa katika mishahara ya wachezaji na wafanyakazi wengine wa timu za EPL, huku wachezaji wenyewe wa ligi hiyo wakiwa tayari zaidi kuzisaidia taasisi za afya kuliko wamiliki wa timu. Ofisa mtendaji mkuu wa Southampton Martin Simmons ana uhakika kuwa uamuzi wa watakatifu hao Utafungua njia kwa timu nyingine za England kutekeleza kwa vitendo pendekezo hilo, huku Manchester City wakiwa katika mazungumzo ya ndani kufanya hilo kwa wachezaji na wafanyakazi wake. Nyota wa Liverpool na timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane amekiri kuwa alikuwa karibu zaidi kujiunga na mahasimu wao Manchester United kabla ya kukamilisha uhamisho wake wa kwenda Anfield kwa uhamisho wa paundi milioni 30 mwaka 2016. Kutokana na malengo ya kwanza kuwa ni kutua Old Trafford, Mane na wakala wake wote hawakuamini kama Liverpool ingekuwa mafikio ya nyota huyo, ambaye uhamisho wake ulikuwa na faida kubwa kwa miamba hiyo ya Merseyside, akiwa sehemu ya kikosi kilichotinga fainali mara mbili katika ligi ya mabingwa barani Ulaya na kukaribia kutwaa EPL kabla ya msimu kusimama kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Kukiri huku kunaweza kuwaumiza zaidi mashabiki wa Manchester United ambao baada ya miaka 4 wanakuja kujua ukweli kuwa walikaribia kumleta Msenegal huyo jijini Manchester na badala yake wamemkosa kama ilivyokuwa kwa aliyekuwa kiungo wa Chelsea John Obi Mikel mwaka 2005. Mane alijiunga na Liverpool akitokea Southampton alikocheza michezo 67 na kufunga mabao 21 katika miaka miwili aliyoishi St Mary's, na tangu mwaka 2016 amekuwa mhimili muhimu wa Liverpool akifunga mabao 59 katika michezo 118 aliyocheza. Klabu ya Real Madrid wamepanga kuhamishia nguvu kwa kiungo wa Rennes Eduardo Camavinga kama mpango wao wa kumnasa Paul Pogba utashindikana katika majira ya joto. Madrid wapo katika heka heka ya kusaka mrithi wa muda mrefu wa kiungo wa Kibrazil Casemiro, na wanamuona Camavinga mwenye umri wa miaka 17 kama chaguo sahihi licha ya kuwa katika mbio za kumnasa nyota wa Manchester United Paul Pogba. Kwa mujibu wa gazeti la Marca la nchini humo, miamba hiyo ya Hispania italazimika kuvunja kibubu na kutoa kiasi cha euro milioni 80 kama wanataka saini ya kinda huyo wa Rennes, licha ya kiwango kizuri kilichoonyeshwa na Federico Valverde katika nafasi ya kiungo wa ulinzi ndani ya Real Madrid. Na tukirejea tena nchini England, kocha wa Everton Carlo Ancelotti amedhamiria kuingia sokoni katika majira ya joto na kusaka saini ya kiungo wa kimataifa wa Brazil na FC Barcelona Philippe Coutinho aliyekuwa mkopo kunako klabu ya Bayern Munich. Jambo hilo linaweza kupewa nafasi kubwa kutokana na nyota huyo kuwa miongoni mwa wachezaji ambao Barca wamepanga kuwapunguza msimu ujao ili kukusanya fedha kwa ajili ya kumrejesha Neymar da Silva Santos Jr ndani ya Camp Nou sambamba na nyota wa Inter Milan Lautaro Martinez. Bayern Munich wanayo nafasi ya kumbakisha Mbrazil huyo ndani ya Allianz Arena, lakini hawako tayari kutoa kiasi cha pauni milioni 120 zinazohitajika na Barca ambao hawaoneshi kuhitaji huduma ya kiungo huyo wa zamani wa Liverpool waliyemsajili mwaka 2018. Kwa mujibu wa gazeti la The Express, kiungo huyo anahitaji zaidi kurejea England baada ya maisha yake ndani ya Barca kutokuwa mazuri, na hivyo anaweza kucheza tena dabi ya Merseyside, lakini akiwa upande wa pili, yani Everton, kama watafanikiwa kumnasa. Nchini Zambia, chama cha soka cha nchi hiyo FAZ wamethibitisha kuwa msimu wa ligi wa 2019-2020 utaendelea kama kawaida pale maambukizi ya virusi vya korona yatakapomalizika. Barani Afrika, nchi ya Mauritius wameufuta msimu wa ligi yao, lakini FAZ wanasema haina mpango wa kuiga maamuzi hayo na kwamba ligi itaendelea muda wowote hali ya mambo itakapotengemaa. Ligi kuu ya Zambia imebakisha raundi 10 na FAZ inasema itatafuta namna ya kucheza mechi zote kwa muda mfupi. Timu sita za juu kwenye ligi kuu ya nchi hiyo zina uwezo wa kutwaa ubingwa zikiwa zimepishana pointi 3 tu. Inaelezwa kuwa timu ya Nakamba Leopards, Mufulira Wanderers na Kabwe YSA ambazo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja zinapendekeza ligi hiyo ifutwe ili waanze upya msimu ujao. Na tumalize dondoo kwa hili. Soka limesimama sawa, lakini kwa kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck haina maana kuwa ameupa kisogo kabisa mpira, na hii ni Stay Home Challenge kutoka kwa kocha wa mabingwa wa Tanzania Bara.